Tanga UWASA kwa sasa inatoa huduma ya maji safi bure kwa kaya zipatazo 71.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA, Injinia Geoffrey Hill, wakati akiongea na waandishi wa habari katika ufunguzi wa wiki ya maji mkoani Tanga. Amesema Tanga UWASA wanaendelea kutekeleza sera ya maji kwa vitendo.
Tafuta na kujua wananchi ambao hawana uwezo wa kujilipia huduma za maji. Sasa katika kutekeleza sera ya maji ya mwaka 2002, Tanga UWASA kwa sasa inatoa huduma ya maji safi bure kwa kaya zipatazo 71. Kwa hizo kaya zote kwa sasa ziko jijini Tanga. Lakini tunaendelea kufanya tathmini kwa watu wenye sifa za kupata maji bure katika maeneo yote ikiwemo tena Tanga, Pangani na Muheza, ili kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye anayekidhi vigezo vya kupata huduma ya maji bure basi apate huduma hiyo bure.
Aidha, mkurugenzi Hill amesema wanaendelea na utoaji wa elimu kwa kushirikiana na vikundi vya utunzaji wa mazingira kikiwemo kikundi cha Uwamakizi.
Tanga UWASA pia inaendelea kushirikiana na umoja wa wakulima wa hifadhi mazingira Kihui Zigi, kwa kifupi Uwamakizi, kufanya miradi na shughuli mbalimbali zenye kulenga kuhifadhi mazingira katika maeneo ya vyanzo vya maji hasa mto Zigi. Umoja huo kwa sasa una wanachama wapatao 1540 na umeenea katika vijiji 17 vya wilaya ya Muheza na kijiji kimoja cha wilaya ya Mkinga.
Kwa upande wake, meneja ufundi wa Tanga UWASA Rashidi Shabani amesema kwa sasa wanaendelea kutekeleza miradi 10 ambayo inagharimu zaidi bilioni 22.22.
Mpaka sasa tunatekeleza jumla ya miradi 10 ndani ya mwaka huu kuanzia mwaka jana 2021 Machi mpaka sasa hivi tuko Machi. Tanga UWASA inatekeleza jumla ya miradi 10 ambayo kwa ujumla wake na thamani ya shilingi bilioni 22.2. Miradi hii ipo ya maji safi pamoja na ile miradi ya uondoshaji wa maji taka, lakini pia iko miradi ya usanifu. Lengo letu kwamba wananchi wote katika miji hii ya Tanga pamoja na Pangani pamoja na Muheza wapate huduma hii ya maji safi. Jiji la Tanga mradi ukikamilika, hususan ule wa Moyo ambao tunatanua mtambo pale, tunalenga wananchi wote wa jiji la Tanga wapate maji masaa 24 ambapo sasa hivi ni wastani wa masaa 21 kwa siku.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maji kwa mwaka 2022 inasema maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu.